Kwa wakala na uuzaji wa jumla wa maziwa bora ya Cowbell, wasiliana na Hawaii Product Supplies Limited kwa simu namba 0677 0692 06 au 0713 49.
E bana, ngoma ya kwanza kabisa kwenye DSM Flavor siku ya leo inaitwa Love Me ya mtu mzima anaitwa Fatma. Ni ngoma kali kinoma noma, au sababu kwa ndani yuko na Country Boy na imekuwa mizuka kama yote kama yote kama yote kama yote. E bana, karibu kwenye show, karibu sana kwenye DSM Flavor kuanzia muda huu hapa mpaka saa 5 kamili za asubuhi. Tuna enjoy kwa pamoja na tunafurahi pamoja kwa sababu ndio mpango mzima. Watu wetu wa nguvu ambao wako soko la Afrika sana, watu wetu wa nguvu ambao wako soko la samaki Feri, watu wetu wa nguvu pale kwa Kaniki wakina Idi muuza chips au sababu tuko pamoja sana, watu wetu wa nguvu soko la Kisutu, watu wetu wa nguvu kinoma noma soko la Ilala, soko la Buguruni, lakini pia waliokuwa kwenye treni ya TRC sasa hivi tunasikilizana vizuri kwenye pantoni zote, MV Misungwi, MV Mwanza, lakini pia MV Magogoni, MV Kazi, lakini waliokuwa kwenye waiting lounge zile ya Kivukoni pamoja na Kigamboni, tuko pamoja sana kwenye vijiwe vya kahawa mbalimbali kama kawa kama dawa Buchosa huko na sehemu zote zinazosikika vizuri, ninasema karibu kwenye show. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, African Voice, sauti dume ya mwanaume kwenye DSM Flavor kama kawa kama dawa. Bana, tuna udhamini wa kutosha sana kutoka kwao GNM Cargo, kampuni ambayo inasafirisha mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki. Ni kampuni ambayo ina uzoefu wa miaka 10 na watu wengi hupenda kuitumia kampuni hii kwa sababu tu ya ubora ambao wanao, lakini pia haraka ya kufikishia mzigo wako kwa siku 28 kutoka China kuja Afrika Mashariki, Tanzania ikiwemo. Basi ndicho kinachowafanya wafanyabiashara na wenye mizigo yao pale China waitumie kampuni hii. Na kumbuka tu kama unaingia China kwa mara ya kwanza, hao jamaa ndio wanakuwa wanakupokea, yani ndio wenyeji wako pale, na wanakutembeza kwenye maduka makubwa kununua bidhaa mbalimbali, na baada ya hapo mtakagua mzigo kwa pamoja, na wakifunga kwenye container wanakupa siku 28 mzigo wako unaopata Bongo Tanzania, na inakuwa mizuka. Na nikukumbushe kwamba sasa hivi wamerahisisha zaidi, wana ofisi zao hapa Tanzania ambapo wapo Dar es Salaam, Kariakoo, mtaa Msimbazi, wako opposite kabisa na Azania Bank. Unaweza kuwacheki sasa hivi kwa namba yao ya simu ya jumlisha 255 677 066 551, lakini pia nyingine ni jumlisha 255 677 066 555, ambapo unaweza ukatumia message ya kawaida, ukatumia message kwa njia ya WhatsApp, lakini pia ukawatumia message kwa njia ya kawaida, lakini pia ukawapigia moja kwa moja na ukafika ofisini kwao ukafanya nao kazi. Bana, ukiachana na GM Cargo bana, tunao Azania Group of Companies. Hao wanatengeneza sabuni, lakini pia wana unga wa ngano mzuri kweli kweli ambao unatumika sasa hivi Tanzania, wanaupenda kinoma noma, unapatikana kwenye supermarket pamoja na maduka yote. Ukifika kwa Mangi unawaambia tunataka unga wa ngano wa Azania, unapata ulio bora, lakini pia wana mafuta fresh ya kupikia ambayo hayakereketi kwenye koo. Lakini pia tunao Cowbell hapo ndani kama kawa kama dawa ambao ndio wanasababisha mpango mzima, wanakwambia maziwa bora kwa familia. Cowbell anapatikana kwenye ujazo mbalimbali, unaweza kuwapata sasa hivi na kwa mpango mzima. Yana vitamin A, C, D, E pamoja na vitamin K. Tumia maziwa haya pale nyumbani kwako na familia inakuwa mzuka kinoma noma. Hii ni DSM Flavor na ngoma ya kwanza ya dada mkali anaitwa Fatma. Umetoka kuisikiliza na unaendelea kuisikiliza kwenye background kama kawa kama dawa, na tuko naye ndani ya nyumba leo, ametu surprise, basi inakuwa imezuka kama yote. Kwenye mashine DJ Big Daddy ndio anasababisha zile ngoma zote kama kawa kama dawa. Muda sio mrefu, dakika moja kutoka sasa hivi tunakwenda kupiga story na Fatma. Baada ya hapo tunamalizana naye. Tuna wasanii kibao humu ndani, tuna ID, tuna mwanangu pale kama kawa, tutapiga nao story pia kuhakikisha kwamba ndio mpango mzima. Bana, kama nilivyokuambia kwamba niko na Fatma moja kwa moja naenda kupiga naye story sasa hivi kuhakikisha kwamba ndio mpango mzima. Bana Fatma, karibu sana.
Asante sana.
Mzuka.
Kama kawa.
Mzuka sana.
Mzuka sana ya.
Za utokapo.
Freshi.
Mambo vipi?
Mambo poa, sijui wewe.
Imekuwa kimya sana. Fatma kama Fatma na ngoma nyingi sana umezifanya, lakini tumeona ukimya mwingi.
Ya.
Unasababishwa na nini?
Ukimya muda gani? Maana nipo kama miaka 3 hapa natoa ngoma.
Ngoma juu ya ngoma au vipi?
Ngoma juu ya ngoma ya kuanzia mwaka 2017 kwa sababu sikuwepo. Ya, sikuwepo Dar, sikuwepo nchini, sikuwepo. Yeah, so nimerudi 2017, kuanzia 2017 nikatoa kuna ngoma inaitwa Ngari Ngari. Nilifanya kwa Mofaya, nikaja nikatoa Love Me Loisikia, nikaja nikatoa Dume la Nyani, nikaja nikafanya ngoma na Chidi Benz inaitwa Shobo. Ya, baada ya Shobo nikatoa Nipende, alafu nimekuja kutoa kazi ambayo nimeileta leo hapa.
Mimi nataka nifahamu hii idea ya Dume la Nyani ilitoka wapi na inazungumzia nini hapo ndani au vipi?
Dume la Nyani inamzungumzia mchizi fulani ambaye hajatulia. Yeah, ndio maana kwenye ngoma nasema nilikupa kila burudani we, nikiamini mikocha mchezo ni mie. Kumbe mwenzangu dume la nyani we, unakwanyua kila ndizi mkunguni we.
Noma. Bana, kama madume ya nyani hapo bana, watulie.
Yeah. Kama yote.
Fatma kama Fatma, kwa mtu ambaye hajafuatilia vizuri ngoma zako, unaweza ukamshauri nini sasa hivi?
Yeah. Mimi namshauri afuatilie tu, kwa sababu kuna mawe makali alafu kuna vitu vikali zaidi vinafuata.
Kitu gani ambacho unakiamini sana kwenye mziki wako?
Naamini style yangu kwa sababu mimi naimba style yoyote.
Okay.
Yoyote. So hiyo naiaminia sana.
Mziki wako unaandikiwa au unaandika mwenyewe?
Mara nyingi naandika mwenyewe, lakini kwa sasa hivi kwa ajili ya kubadilisha ladha naamua naruhusu watu waniandikie. So baadhi ya ngoma kama Nipende nimeandikiwa, Shobo nilofanya na Chidi Benz, nilitoa idea ya melody yote mwanzo mwisho, lakini Chidi akaniambia nitajisikia vizuri sana kama nitakuandikia, naomba nikuandikie. So Chidi akaandika.
Unadhani kwa nini wasanii wengine hawapendi kuandikiwa? Na kama wakiandikiwa wanamficha yule ambaye kamwandikia nyimbo?
Sometimes inakuwa ni makubaliano. Mtu mwingine hataki kujulikana kwa sababu hata mimi huwa naandikia watu, lakini huwa sitaki watu wajue kama naandikia watu. Siwezi kusema nimemwandikia msanii fulani kwa sababu wasanii wengine wakubwa wanaamini kwamba ukijulikana kwamba umeandikiwa unaonekana huna jambo. Sijui unanielewa. Umeona? Kwa hiyo ni makubaliano tu ya watu.
Sawa. Bana Fatma kama Fatma, najua wewe ni mtoto wa kike na unafanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Vipi kuhusiana na usumbufu?
Usumbufu mwingi tu. Usumbufu mwingi sana sana sana, lakini nakomaa nao hivyo hivyo.
Shakomaa.
Sana. Sana, kwa sababu ningekuwa yani sikomai nao labda ningefika mbali zaidi.
Pia.
Yeah, wallahi nakwambia.
Kweli?
Wallahi nakwambia kwa sababu kuna baadhi ya wasanii nawajua wanatumia walichonacho kujifikisha sehemu fulani, umeelewa? Sasa kwa mimi kidogo inakuwa ngumu kwa sababu unajua ukishafanya vile alafu mwisho wa siku unakuwa ufiki popote. Unakuwa huna jipya tena.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ngoma yako mpya inaitwaje?
Inaitwa Nabembelezwa.
Nabembelezwa.
Yeah.
Hii ngoma umetengeneza kwa nani na kaandika nani na producer ni nani?
Nimetengeneza Studio 4.12 kwa Prince Dully Sykes. Hii ngoma pia Dully aliomba ni aandike.
Okay.
Yeah, so Dully pia ameproduce hiyo nyimbo.
Sawa. Dully katembea kwenye kuitengeneza, kuiandaa na pia kaiandika. Ugumu wa kuandikiwa ngoma na mwanamuziki mkubwa kama Prince Dully Sykes uko wapi?
Hakuna ugumu sana, lakini sometimes si kwa Dully, kuna baadhi ya wasanii ugumu ni kwamba kwa mtu ambaye unaweza kuandika, unaweza ukaandikiwa alafu ukaona kama kuna sehemu sio sawa na huwezi ukasema kama sio sawa kwa sababu unakuwa kama umepewa favor. Kwa hiyo inakuwa inakubana kidogo.
Kwani kukosoa sehemu ili kuweza kuboresha kazi kuna ubaya?
Kuna mtu mwingine hakubali kukosolewa.
Kwa inabidi uende vile vile hata kama kitu kile kilikuwa sio kizuri. Au sio bana, kwa sababu yeye hakubali kukosolewa lazima ugonge naye vile vile.
Inabidi kwa sababu wakati mwingine unakuwa umepewa favor, unaona? Kuna watu wanakuwa wanaogopa. Mimi huwa na hata kama mtu ananiandikia lazima nikae naye, either anamwambia naomba nitoe melody ama turekebishane kwenye kuandika. Siwezi nikamwachia mtu aniandikie kabisa, hapana.
Sawa.
Yeah.
Tumeona kolabo nyingi za wanaume kwenye Bongo Flava, lakini hatujawahi kuona kolabo nyingi za wanawake kwenye Bongo Flava. Unadhani inasababishwa na nini?
Nafikiri kujiamini, kwa sababu wakati mwingine unakuta msanii wa kike mwenzangu anakuwa labda anatamani kuimba labda na mimi au kuimba na msanii mwingine, anakuwa hajiamini. Na kitu kingine, wasichana tuna maringo fulani, sipendi kuficha hilo. Unaweza kumcheki msichana mwenzie, bwana na kazi yangu fulani nataka niimbe na wewe, utazungushwa hadi utachanganyikiwa.
Wewe ushawahi kumcheki nani akakuzungusha sana?
Niliwahi kumcheki zamani, niliwahi kumcheki Lady JD zamani lakini. Yeah, so labda alikuwa busy ama vipi zamani lakini.
Ilikuwaje yani?
Nilipewa namba yake kwa sababu kipindi hicho nilikuwa na feel sana the way anaimba. Nikasema kwa sababu JD alikuwa mbele yangu.
Ndio.
Yeah, ni dada. So nikasema haitakuwa kitu kibaya kama mimi nitafanya naye kazi moja. So nikatafuta tafuta mawasiliano yake kwa ajili ya kumpata, lakini haikuwezekana. So nikaachana nayo tena na sikutaka tena kuimba tena na msanii wa kike mwingine, labda kwa baadaye.
Do. Sawa. Huyo ni dada yetu Fatma anaendelea kutuambia hapa mambo mazuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava na changamoto ambazo anapitia na vitu kama hivyo. Unadhani ni changamoto gani ambayo ushakupitia kwenye muziki wa Bongo Flava ukatamani kabisa kuachana nao muziki?
Kupeleka ngoma radio alafu haipigwi. Inapokelewa vizuri, unaenda unakutana na watu wanakupokea vizuri, wanachukua kazi yako, alafu either unaisikia tu kwenye interview wakati umeenda kufanya interview, baada ya hapo haichezwi kabisa.
Una maneno gani kwa ma DJ pamoja na waandaji vipindi mbalimbali kama wanakusikia sasa hivi kupitia +255 Global Radio?
Mimi ningeomba wawe fair kwa sababu mziki ni kazi, mziki ni maisha. Sisi wengine tunafanya mziki, mimi nafanya mziki miaka mingi sana. Yaani ni off and on kwa sababu ya maisha, naenda nje narudi. Mimi nifanya biashara pia. Lakini mbali ya kufanya tu mziki, mimi naweza nikajitofautisha na watu wengine kwa sababu mimi nafanya mziki sio tu vinginevyo, napenda ninachokifanya. Unapokuwa unapenda unachokifanya, unaweza ukaishi nacho maisha yako yote. Pia kuna gharama, mtu anaingia gharama. Hujui mtu amesafa vipi, hujui mtu amehangaika kiasi gani mpaka kupata nafasi ya kurekodi, nafasi ya kufanya videos. Kuna vitu tunafanyiwa na maproducer, kuna vitu tunafanyiwa sio tu mimi msanii wa kike, hata wa kiume. Tunafanyiwa vitu, tunakutana na vitu vya ajabu sana. Sasa naomba yani wajaribu kurespect ule muda wetu, zile gharama zetu, tunakopa sometime, wengine wanakutwa na mambo ya ajabu, wengine wanajinyima, sometime watu wanashinda njaa ili tu mtu asikike redioni. Hujui mtu kakopa, kafanya nini, katoka alipotoka. Wengine wanatoka Mbagala, nje ya mji huko, zaidi ya Mbagala. Unakuta mtu anaenda labda radio station ambayo iko mjini, anafika pale, ile treatment anapata pale inamvunja moyo. So si kitu kizuri, kwa sababu hata kama mtu hawezi kufanya mziki unavyoona wewe, kila mtu ana imani na ana ndoto yake katika maisha. Hutakiwi kumvunja wewe moyo, kwa sababu hata yeye ambaye yuko kabla radio station ama TV station, naye pia alikuwa na ndoto, au sio?
Sawa.
So jaribu, na mimi naomba wajaribu kuwapa nafasi wasanii wanaokuja na ambao wapo lakini wanakuwa hawapewi nafasi. Ni hivyo tu.
Haina noma. Bado niko na Fatma ndani hapa. Usema na Fatma, hivi mwanamuziki wako wa kike ambaye ni bora ni nani? Kwa Tanzania.
Kwa Tanzania najiona mimi kwanza. Kwanza najiona mimi kwa sababu najua all the struggles napitia na kila kitu.
Mwamba ngoma wewe.
Siwezi kujifananisha na mtu kwa sababu kila mtu ana njia zake anazozipitia. Siwezi nikajua sana za wenzangu, lakini na imani pia na wenyewe wanapitia mafanikio, na imani katika kutafuta mafanikio kuna mambo mengi sana. So kwanza najiona mimi. Pili, kuna wasanii wa kike. Napenda kuwapa nafasi wasanii wa kike kwa sababu mimi ni mwanamke pia, wanaofanya vizuri. Napenda yani, wako wengi. Lakini Vanessa japokuwa ameacha, sina uhakika na hilo. Kuna kina Nandy, kuna Malkia Karen, kuna wako wasanii, siwezi nikakumbuka wote, lakini wapo pia wa kiume wote, na appreciate wanachokifanya, lakini kwanza najiona mimi.
Sawa.
Yeah.
Mimi hapa nimekuwekea gazeti la Sport Extra. Kwenye hilo gazeti utakuwa unyanyue, hapo chini kuna kitu tunachukua, tutaniambia umechukua nini.
Okay. Red card.
Nini? Okay. Sasa wewe ndio unakuwa referee wa mchezo wa Bongo Flava siku ya leo. Dakika 90 na sheria 17 za mchezo wa Bongo Flava unatakiwa uzizingatie.
Yeah.
Unadhani ni mwanamuziki gani anakula kadi nyekundu akae pembeni alafu game iendelee?
Kuna dem fulani hivi anajiita Ziota sijui. Akae pembeni kwa kweli.
Anaitwa Ziota.
Ziota akae pembeni ya.
Ziota ni nani?
Kuna sijui, naona mimi kuna nafuatilia sana wanamuziki wenzangu. Kuna dem fulani anafanya muziki. Either akae pembeni au ajifunze zaidi. Red card.
Kwa hiyo nafasi unaenda kucheza wewe, unadhani Ziota anakosea wapi na wewe unaenda kubutua ili kuhakikisha kwamba game inaendelea kusogea mbele?
Mazoezi jamani, mazoezi. Watu wafanye mazoezi ya sauti, watu wajifunzi jinsi ya uandishi, watu hawajifunzi vitu vingi. Unaona kabisa anakosea na sidhani kama anakubali. Kuna baadhi ya wasanii, sio wote, ni wabishi, hawakubali kurekebishwa. Mtu anaweza kumrekebisha akamwambia, "Ah bwana, wewe mbona wa zamani lakini utoki?" Na sio hivyo. Tunarekebishana, andika hivi sauti, melodies, jinsi ya uandishi ni hivi na hivi na hivi. So yeah.
Sawa. Red card imekwenda kwa Ziota kama kawa kutoka kwa mwanadada Fatma kama kawa. Fatma, hebu tuambie kitu kimoja sasa. Tuzungumzie ngoma yako mpya.
Yeah.
Ngoma inaitwaje?
Ngoma inaitwa Nabembelezwa, ni nyimbo ya mapenzi.
Nabembelezwa na nani?
Nabembelezwa na Dully.
Dully ndio anakubembeleza?
Yeah.
Kweli mazima?
Kwenye ngoma Yeah.
Ah, kwenye ngoma. Hii ngoma umefanya naye Dully ndani?
Nimefanya Dully na Dully Sykes, yeah.
Okay. Inapatikana kwenye platform zote?
Zote inapatikana.
Basi sawa. Neno lako zuri la kumalizia ni lipi?
Mimi ningekuwa naomba support kwa Tanzania wote kwa sababu na mziki mzuri unakuja, ulikuwepo na bado naendelea, kuna ngoma nyingi sana. Baada ya hii muda sio mrefu nitaachia ngoma nyingine. So support ndio kitu kikubwa ambacho kinanifanya mimi nisogee mbele.
Sawa. Twende kapela hiyo ngoma.
Okay. Kipi kinachosababisha uniache mimi ama nikuache we babalai, ama waje kutugombanisha? Haiwezi tukitokea, haijawahi kutokea, haitowahi. Mungu ametuunganisha, penzi kalibariki, hata useme nini sikatai, na vile unavyoniki unanipa kabali walai, yote nipe mimi nishasarenda. Hey, yote nipe mimi nishasarenda. Nabe, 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 mbelezo nabe, nabe, yeah.
Sawa. Bwana, asante sana Fatma, ngoma yako tutaipiga baada ya dakika 10 kutoka sasa hivi, au sio? Itakuwa nisha kuwa nayo sawa hapa, au sio?
No, okay.
Karibu tena, karibu tena, karibu tena, muda wowote, wakati wowote, au sio?
Shukrani sana.
Noma sana. Bana, bado tuko kwenye DSM Flavor kama ilivyo kawaida yetu.
Attention please. Kampuni ya Seasoning Palette inakuletea Toby Peanut Butter Kipotable, siagi bora ya karanga kuwahi kutengenezwa nchini Tanzania. Imetengenezwa kutokana na karanga halisi 100%. Ni laini, tamu, inafaa kula na mkate, baga, pizza, keki, ice cream na kadhalika, au kupikia aina mbalimbali za mboga na chakula. Imetengenezwa na kufuata viwango vya kitaifa, kimataifa na kuhifadhiwa kwenye vifungashio vyenye ubora wa hali ya juu. Ni muhimu kiafya na hainenepeshi. Ijaribu leo, hutaiacha. Kwa wauzaji wa jumla na rejareja, wasiliana na Seasoning Palette kwa simu namba 0767264704 Dar es Salaam, au mawakala wa mikoani Moshi, Tabora, Mwanza, Bariadi, Zanzibar, Dodoma na Arusha. Maisha ni Toby Peanut Butter, ladha kubwa, bei poa.